Taarifa za KTN leo moja kwa moja, tuanze na vidokezo. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliye pia kaimu waziri wa usalama aelezea mikakati ya usalama hususan katika msimu huu wa Krismasi. Kamera za kupima kasi ya magari na vifaa vya kupima ulevi kutumika kupunguza ajali za barabarani msimu huu, yasema idara ya trafiki nchini. Na Wizara ya Elimu yaelezea kuhusiana na maandalizi ya wanafunzi wa gredi ya 9 kujiunga na shule za sekondari mwakani. Karibu kwenye taarifa za KTN leo mtazamaji, kumbuka mwendo wa saa 1:15 hivi tutakuwa na mahojiano moja kwa moja ambapo wanahabari wenzangu kutoka vituo tofauti watakuwa wanajiunga na mwanahabari ambaye ni Ashley Mazuri katika makazi ya naibu wa rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki katika mtaa wa Karen na kutuelezea zaidi kuhusiana na siku 50 ambazo amekuwa afisini. Kwa hiyo usikose mahojiano hayo ambayo atakujia mwendo wa saa 1 na dakika 15 hivi. Hata hivyo pia tukiendelea na taarifa zaidi, kukuarifu tu mtazamaji ni kwamba kumefanywa mabadiliko katika serikali jioni ya leo ambapo Rais William Ruto amewarejesha katika baraza la mawaziri aliyekuwa waziri wa afya hapo awali Mutahi Kagwe, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui na vile vile aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo wamerudi katika ama wameteuliwa kuhudumu katika nafasi za Wizara ya Kilimo ambapo itakuwa na Mutahi Kagwe, Wizara ya Biashara na Mawasiliano ya Kisasa ambayo itakuwa chini ya waziri ambaye atakayechaguliwa sasa ni William Kabogo, na vile vile Lee Kinyanjui atakuwa ameshikilia Wizara ya Kilimo kama sijakosea. Wakati huo huo kumefanywa mabadiliko katika baraza la mawaziri ambapo waziri wa michezo Kipchumba Murkomen sasa atakuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani, huku Salim Mvurya akichukua nafasi ile ya ile Wizara ya Michezo, Vijana na Masuala ya Tamaduni. Haya ni mabadiliko ambayo yametolewa hivi sasa, na vile vile aliyekuwa waziri wa michezo hapo awali Ababu Namwamba sasa atakuwa ni mwakilishi wa hapa Kenya katika Umoja wa Mataifa kule katika lile shirika la UNEP, na vile vile Margaret Nyambura, Dorothy Angote, Andrew Karanja, wote hawa wakiteuliwa kuwa mabalozi katika mataifa kama vile Ghana, Zimbabwe na Brazil mtawalia. Hizi ni taarifa ambazo zimeingia kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Wakenya wamehimizwa kuzingatia usalama wao barabarani hasa msimu huu wa Krismasi na kuripoti visa vya uhalifu.